Bismillahi rahmani rahim. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khayrun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'aa an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Tunaondokea leo kwenye aya nambari 261. Aya hizi zinazungumzia maudhui ya utoaji sadaka kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tulizotokea nazo huku nyuma zinazungumzia maudhui ya dawa fi sabilillahi, yani kulingania, kuwalingania watu wamwamini na wamwabudu Mungu mmoja bila ya kumshirikisha na chochote, kwa hoja na dalili. Na kwa mujibu wa siyaki ya aya hizo, jambo hili la kulingania lina gharama. Ingawaje wanadamu wote ni viumbe na wanafahamishwa wamtambue muumba wao na wampe heshima yake, wasimshirikishe na chochote, viumbe hugawanyika. Kuna wanaokubali kulinganiwa hivyo na kuna wanaokataa. Kwa hivyo gharama ya kulingania ni vita. Mwenye nguvu ambaye hajaridhika na kuabudu Mungu mmoja hutumia nguvu zake dhidi ya yule anayemwambia acha unachofanya, muheshimu Mola wako. Kwa hiyo gharama ya kulingania ni nafsi za mlinganiaji au aliyekubali kulinganiwa, nafsi yake inaingia kwenye mazingira hatarishi. Na kwa sababu ni jambo linalotaalaki na masala ya jamii pana, jambo la tatu pia huwa linahitajika hapa kwenye kulingania. Baada ya dawa ya maneno, basi huhitajika papatikane nguvu kazi ya watu kujitolea nafsi zao, wale waliokuwa tayari. Wanajua hii kazi ngumu, ina gharama, lakini wakasema niko tayari kwa hii gharama. Kwa hiyo gharama ya kwanza ni nafsi ya mtu na gharama ya pili ni mali ya mtu, kwa sababu mambo yote ya jamii huwa yanahitaji expenses, gharama za mali. Kwa hiyo ndo maana baada ya hayo tuliyoyasoma ikaja hizi aya za kutoa sadaka, zinaungia pale pale kama shekhe anavyotuelezea. Almunasabatu baina alayati sabiqati wataliya, mahusiano na mafungamano, mnasaba wa aya tulizosoma na aya tunazokwenda kusoma leo. Lamma dhakara taala fil ayati sabiqa, baada ya Allah mtukufu kututajia katika aya zilizopita, anna nnasa fariqani, watu ingawaje wameumbwa umbo moja wamegawanyika makundi mawili.
Kama binadamu tuko sawa, kimaumbile tuko sawa, lakini huku kwenye uwanja mpana wa maisha yetu ya dunia tumegawanyika makundi mawili. Faminkum man amana wa minkum man kafara, minkum salihuna wa aktharukumul fasiqun. Wengine wanaamini, wengine wanakufuru, wengine wema, wengine wahuni, waasi. Kwa hiyo makundi mawili ya watu wanaoishi hapa duniani, auliyaullahi ni wale waliokubali utawala wa Allah, wamekubali kutawaliwa na Allah. Kwa hiyo Allah ndo walii wao. Waliyul amri ni yule ambaye ndo wa juu kabisa, overall in charge, anasikilizwa, anaheshimiwa. Wa humul mu'minun, na hawa ndo wanaoitwa waumini. Wanafahamu sisi ni viumbe na wanamtambua muumbaji wao baada ya kufahamishwa, wakamfahamu kwa ushahidi wa kimazingira na aya wanazosomewa. Wanasalim amri, wanakubali kuwa chini ya taa ya Allah. Wahumul mu'minuna, na hawa ndo wanaoitwa waumini. Wanajua sisi viumbe na yupo muumbaji wetu, tunalazimika kuamiliana naye. Hilo ndo kundi la kwanza. Wa auliyau taghut, na kundi la pili la watu ni wale wafuasi, washabiki, waumini wa shetani. Wa humul kafirun, na hawa kwa istilahi ya kidini ndo wanaitwa makafiri. Mu'min ni yule aliyeyakubali maagizo ya Allah na akawa yuko tayari kuishi nayo kwa kuyafanyia kazi. Kufru maana yake ni kukataa. Kwa hiyo makafiri ni walioyakataa maagizo ya Allah. Usiibe, anaiba, kakufuru. Agizo alilopewa usiibe, atakapofanya tofauti yeye akaiba, manake kalikufuru lile agizo, kasema sitaki usifanye, yeye anasema kwa vitendo na maneno nitafanya. Sasa huyu ndo kakufuru, anaambiwa kakataa, kadisobey, hakutii agizo. Kwa hiyo badala ya kulifuata la Mola wake, kama kwamba kuna mahala pengine yeye ndo anapochukua maagizo hayo, mengine ndo anayatekeleza, haya Mola wake anayakataa. Kwa hiyo Mola wake ndo kayakataa, lakini pako pengine anapochukua maagizo na akayafanyia kazi, akaheshimu, akaogopa, akatii. Kayakataa ya Allah ndo anaitwa kafir, kakufuru. Lakini anatii kwengine na anakuwa ni mzuri tu, mtumishi mwema tu kwa mwingine asiyekuwa Allah, lakini kwa Allah ndo alikokufuru. Kwa hiyo auliyau taghut, wafuasi wa taghut, humul kafirun, hawa ni wale walioyakataa maagizo ya Allah, hawakubali kuongozwa kwa mujibu wa kitabu, kwa mujibu wa mtume. Aya zilizopita zimetupa picha hiyo kwamba watu wako makundi mawili, kuna waumini na kuna makafiri. Kwa hiyo baada ya kutufundisha hivyo aya, aqabahu bidhikri namudhajin lilimani wa namudhajin litughyani. Aya zinazofuata zinaunganisha na hizo za nyuma kutuchambulia tena kwamba kuna sampuli ya watu waumini na kuna sampuli ya watu wasiokuwa waumini, waasi. Hawa waumini hawa waliotajwa huko mwanzo, basi kuna fekta inayoungana nao kwenye hizi aya zinazoenda. Waumini wanakuwa hivi, na hao watu wa tughyani, hao makafiri, nao kuna fekta inaungana nao kwenye aya hizi. Wao makafiri wanakuwa hivi. Nadhani mmenifahamu eh? Zinazungumzia sadaka al-aya, lakini zinaungana na aya zilizopita zilizozungumzia masala ya dawa na masala ya kujitoa muhanga, watu wakagharimu nafsi zao kwenye dawa. Hapa panatajwa mambo mengine yanayohusiana na hizo grupu mbili, grupu ya waumini na grupu ya wasiokuwa waumini. Dhakara huna Ametutajia Allah hapa ma yuraghibu fil infaqi fi sabilillahi, maagizo yanayomuhamasisha mtu kwenye chumo lake la halali katika kutafuta kwake riziki. Anaraghibishwa aliyemiliki chochote katika uchumi wake, hicho chochote alichomiliki akitumie kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, chake anavyoona na taswira ya kimaumbile au ya kimazingira inaonyesha hivyo. Kajituma, kahangaika, kalima, kafanya biashara, kafanya kazi kwa mikataba ya mishahara, anachokipata ni chake. Lakini hicho ulichokipata kwa juhudi yako, Allah anasema wewe na juhudi yako na unachokipata, yeye ndo mratibu, ndo aliyekupa. Kwa hiyo ana haki ya kukupangia na matumizi. Umechuma, umemiliki wewe kama wewe, lakini umekuja duniani hapa huna akili, huna nguo, huna kiatu, huna elimu, huna chochote. Vyote kakupa yeye, halafu akakupa maagizo yake. Kwa hichi nilichokupa basi kifanyie kazi hii, kitumie hivi, fanyia hivi. Allah ndo mwenye haki hiyo na si mwingine yoyote. Kwa hiyo aya zilizofuata hapa, yuraghibu fil infaqi, Allah anazitumia kazileta kwetu kuturaghibisha, kutuhamasisha suala la kutumia vizuri neema zake alizotuneemesha nazo, ikiwemo mali, fi sabilillahi, tuzitumie katika njia ya Allah anayoridhika nayo kwa ajili ya kutaka radhi zake, khasatan fi amri ljihadi liadaillahi, hasa hasa kutoa huku kwa mujibu wa hizi aya zimehamasisha watu kutumia mali zao au walivyomiliki kwa ajili ya jihadi ya kuhakikisha dini ya Allah inalindwa. Matayarisho ya hiyo jihadi yanahitaji gharama ya mali. Kwa hiyo mali, Allah ndo mmiliki wa kila kitu ulimwenguni, mbinguni na ardhini, ndo aliyemiliki hazina za mbinguni na ardhini. Lakini makhalifa wa Allah ni sisi, hasa wale waliojisema waumini. Kwa hiyo Allah anawatumia viumbe wake kufanya mambo yake kwa mujibu wa maagizo yake, kwa amri zake. Kwa hiyo tumieni mlivyomiliki, khasatan fi amri ljihadi liadai llahi, hasa hasa mtumie katika suala zima la kupambana na maadui wa Allah. Maadui zake ni wale wasiokubaliana naye, waliompinga au wanaompinga. Kwa hiyo kama kuna wanaomkubali Allah, wapambane na wale wasiomkubali Allah, kwa sababu wasiomkubali Allah wanataka wamharibie. Waliomkubali Allah ndo wameambiwa wamnusuru Allah, wamlinde Allah kwa kumlindia vyake. Nadhani inafahamika vizuri. Kwa hiyo aya hizi zinawahamasisha watu wale waumini watumie wanavyochuma na kumiliki kwa ajili ya kuenzi kile ambacho Allah ndicho alichokipa thamani ya kwanza hapa duniani, ni dini yake. Waumini wawekeze katika kuilinda hii dini ya Allah. Lianna aljihada fi sabilillahi au lianna aljihada fi sabili lhaqi, kwa sababu kufanya jihadi kwenye njia ya haki, njia ya kuinusuru dini, lahu mayadina thalathatin, jihadi ya kuinusuru dini ya Allah ina maidani tatu, nyanja tatu. Kuna nyanja tatu za jihadi kuinusuru dini ya Allah. Awaluha, uwanja wa kwanza wa jihadi, aliqnau bilhujjati walburhani, ni kulingania watu kwa kutumia hoja na dalili. Unasoma aya, Allah kasema hivi, Mtume kasema hivi, ushahidi wa kimazingira uko hivi. Vyote hivi vinakutaka uamini kwamba Allah yupo na ndiye anayeshughulikia hii dunia. Wewe ni kiumbe umeumbwa, na hoja na dalili za kwamba binadamu kaumbwa ziko wazi, hata yeye mwenyewe ukimsomea anazifahamu.
Wewe ni makhluki, umtambue khaliku wako, uwe na adabu kwake, umuheshimu, umtii. Huu ni uwanja wa kwanza wa jihadi ambao ni kulingania. Mdomo unatumika, mwenye maarifa akawa anatumia maarifa yake kuongea na wengine wasio na maarifa, awafahamishe jambo bilhujjati walburhani, kwa kutumia hoja na dalili. Hata hilo linakera pia. We utakuwa unaongea lakini maneno yako yakawa shombo kwa wengine, unawaudhi japo unaongea ya Mungu. Ni kama ule mfano wa Ibrahimu na Namrudhi tuliousoma huko juu. Walikuwa wanaongea, wanapeana dalili na hoja, lakini mtu ukimshinda kwa hoja na dalili, madamu ana nguvu, yeye anatumia nguvu zake. Mnafahamu vizuri eh? Mnaongea, unatoa hoja na yeye anajibu hoja, lakini akishindwa kwa hoja, madamu ana nguvu, anatumia nguvu yake. Hapo nafsi yako ndo itakayoingia matatani. Sasa itatoka kwenye sehemu moja, juhudi yako ya dawa itakwenda kwenye sehemu nyingine, itakugharimu. Mmefahamiana eh? Kwa hiyo uwanja wa kwanza wa jihadi ni dawa, kulingania, kufikisha ujumbe kwa hoja na dalili. Lakini sio wote waungwana wanaridhika ukiwapa hoja au ukawaonyesha dalili. Watasema umewatukana, na kwa maana hivyo wata revenge. Wathaniha, uwanja wa pili wa jihadi, aljihadu bin nafsi, ni jihadi ya nafsi. Yani mtu anashiriki kwenye hiyo jihadi kwa nafsi yake, roho yake. Ikishafikia stage kwamba mmekerana kwenye maneno na aliyekerwa ana nguvu, anatumia nguvu, basi yule ambaye kaelekezewa nguvu naye anapaswa naye awe na uwezo wa kujilinda, awe na defense. Tumepita huko nyuma, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, kama mnakumbuka, msikae hivyo waumini. Wala tahinu, aya nyingine nasema wala tahinu watad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum. Msijiweke katika hali ya unyonge siku zote, ikawa nyinyi ni watu wa kusalimu amri kila mnalofanyiwa, hewala bwana, hewala bwana, mkawaridhia maadui wa Allah wanavyotaka, yao yakapaa, ya Allah yakavia, na nyinyi ndo watetezi wa hayo ya Allah. Kwa hiyo Allah ndo kasema hivyo, wala tahinu, msijinyongeshe mkajifanya nyie dhalili hapa duniani. Mnafahamu eh? Watad'u ila salmi, nyinyi siku zote ikawa ni watu wa kujisalimisha tu, kutaka amani salama, basi bwana, hewala, tumekubali. Wa antumul a'launa, hali ya kuwa nyinyi mlio chini ya Allah, nyinyi mko juu. Kwa nini mjiweke chini, mjidhalilishe? Nyinyi ndo mko juu hapa ulimwenguni. Tena haitoshi kuwa mko juu tu, wallahu maakum, kama ni waumini kweli, Allah yuko pamoja na nyinyi. Allah hawezi kushirikiana na mahasimu zake akawabariki wakakudhulumuni wakakuteseni. Kama mtakaa kwenye uhusika kwa ajili ya Allah, Allahu maakum, Allah yuko pamoja na nyinyi. Walan yatirakum a'malakum, juhudi yenu mtakayoifanya kwa ajili yake haipotezei Allah, haiendi patupu, anakupeni support. Lakini wanaosemeshwa wako wapi? Au kama wanafahamu wanachosemeshwa sijui. Kwa hiyo cha pili katika nyanja za jihadi, ukiacha ile dawa ya hoja na dalili, cha pili ni jihadu nafsi, nafsi za watu, roho zao, uhai wao, maisha yao. Wathalithuha, na uwanja wa tatu katika nyanja tatu za jihadi, aljihadu bilmali, Ni jihadi ya mali. Mahala panapohitajika mali, gharama itumike mali, mali ya watu, wale watu wenyewe wanachomiliki wakitumie, wa apply humo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma dhakara fima sabaqa jihadu da'wati, kwa hivyo Allah baada ya kututajia kwenye aya tulizopita huko nyuma jihadi ya dawa, ile ya kulingania kwa hoja na dalili, wa jihadu nafsi, na ule muhanga wa nafsi, kwamba hata nafsi ya mtu inaweza ikadhurika, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Nafsi yake pia iliathirika kwa dawa, na ni mfano wa lolote linaloweza likamtokea mu'min kwa ajili ya kazi yake ya dawa. Kwa hiyo baada ya kututajia jihadi ya dawa na jihadi ya nafsi, sharaa alana fi dhikri aljihadi bilmali. Aya zinazofuata anaonyesha Allah sampuli nyingine ya aina ya jihadi kwenye mali za watu. Kwa hiyo mali zao, nafsi zao na juhudi yao ya kufanya kazi kwa vitendo, kusema, kutoa dalili na hoja, vinahitajika kujenga dini ya Allah ya Uislamu. Kwa hiyo ndio maana Allah utakuta pahala pengine asema, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, enyi waumini mkimnusuru Allah na yeye ataonyesha effort yake kuwanusuru na nyinyi. Kumnusuru Allah sio kwamba Allah yuko hatarini mumlinde nyie, hapana. Allah ana jambo lake hapa duniani, wa kulishughulikia ni nyinyi. Mkishiriki kulishughulikia lile alilolithamini yeye, basi na yeye ataonyesha uwezo wake kwenu kuwanusuru dhidi ya wapinzani wenu. Natumai imefahamika hiyo. Kwa hiyo mahusiano ya aya hizi na tulizopita zote zinaenda pale pale kwenye masala ya kufanya juhudi ya dini, kufanya juhudi ya dini. Mahala pa kusema tukapeana hoja na dalili, tunasema kwa hoja na dalili. Madhara yakija kwa sababu ya tofauti zetu za kiimani, huyu kaona kaguswa, kachukua hatua, tunatakiwa tuwe na nguvu ya kujilinda nafsi zetu. Hapo ndo zinashiriki. Hiyo ni self defense. Pahala panahitaji gharama kwenye jambo letu hili la kijamii, kwenye masala ya dini ambayo ni mwenendo wa maisha, gharama za mali zinahitajika. Na Allah hashushi pesa kutoka mbinguni mkaambiwa zitateremka dola za Kimarekani mahala fulani kachukueni, au shilingi za Tanzania. Hapana, nyinyi wenyewe mnahangaika kuchuma kwenye machumi yenu, mnachomiliki mnatakiwa mkitumie kwa ajili ya kuiendeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hichi ambacho hapa kinazungumzwa kwenye aya hizi. Kwa hiyo aya yetu ya leo tunayoanza nayo inasema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. Kuna waumini na kuna wasiokuwa waumini. Sasa waumini Allah pia anawapigia mfano kwa kusema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, mfano wa watu ambao wanafanya matumizi ya mali zao kwa ajili ya kuiendeleza dini ya Allah, kuilinda, kuisogeza mbele, kuielimisha na mambo kadhaa wa kadhaa ambayo gharama ya mali inahitajika. Wanaotumia fedha zao kwa ajili hiyo, kamathali habbatin, ni kama mfano wa punje ya nafaka. Sasa wamezungumzwa wanaotoa. Sasa wanaotoa ndo wako kama mfano wa punje? Hapana, elewa vizuri. Aliyetoa chake kwa ajili ya maslahi ya dini ili apate radhi na thawabu za Allah, kile chake kidogo alichotoa ndo kimepigiwa mfano wa punje ya nafaka. Kama katoa shilingi 100, kila shilingi moja tunaijalia ni mbegu, mfano wa mbegu ya mahindi, au ya mtama au ya mpunga. Ukizitoa 100, shilingi 100 ni kama umepanda punje 100, mbegu 100. Kila shilingi ina thamani yake. Ukiitoa shilingi moja yenyewe kwa ajili ya dini, kama umepanda mbegu moja ya nafaka. Sasa hii ndo Allah anaipigia mfano, kamathali habatin, alichokitoa mtu kwenye dini ya Allah ni kama mfano wa mbegu ya nafaka, kama punje ya nafaka kaipanda mtu ardhini. Ukichagua mchele wako, ukipata chua nzima, chua ukiitupa mahala pazuri penye rutuba na umajimaji, ambapo ndo mahala pazuri mpunga unapenda, basi itaota ile chua, utakuja mche wa mpunga. Mmefahamu eh? Ndo Allah anaongea kwa lugha za mifano, walaqad darabna linnasi fi hadha alqurani min kulli mathalin fa aba aktharu nnasi illa kufura. Kwenye hii Qurani tumeongea na watu kwa kila aina ya mfano, lakini watu mifano yote hii wanapuuza. Wao walichoona dili ni kuipinga tu, kuikataa tu. Mifano tele imo, lakini mifano wanaikataa. Au wanaosemeshwa hawakitaki kile wanachoambiwa. Kwa hiyo uchukue mfano, kama umetoa shilingi yako moja, ni kama mfano wa uliyepanda kwenye ardhi mbegu moja. Mbegu ile itatoa mmea, mmea wa jinsi ya ile mbegu. Ulipanda mbegu ya mpunga, utaota mmea wa mpunga, utastawi vizuri mpaka utafikia wakati ule mpunga nao utazaa. Mpunga huu ukifikia wakati wa kuzaa, ambatat sab'a sanabila, mche ulikuwa ni mmoja, lakini unatoa mashuke saba. Wajua shuke la mpunga eh? Sasa huu mche mmoja wa mpunga ukiota, ukifikia makamo ya kuzaa, ni kama kwamba unatoa mashuke saba. Ulipanda mbegu moja, punje moja, inaota mti mmoja, ukianza kuzaa unatoa mashuke saba. Fi kulli sumbulatin, kwenye kila shuke moja katika hayo mashuke saba, miatu habbatin, munakuwa na punje 100. Uliipanda ile punje moja, lakini unazaa punje 700, kwa sababu punje moja mti wake umetoa mashuke saba, kila shuke lina punje 100, ina maana ni 100 mara saba ni 700. Kwa hiyo faida ya shilingi moja unapata kama umetoa shilingi 700. Ni kama ile hadithi ambayo darsa za nyuma karibuni tuliitoa hapa kwamba jema moja lililofanywa ni kwa 10, mfano wake 1 kwa 10. Lakini pia inategemeana na uzuri wa mtendaji, inaweza ile 10 ikazidi mpaka akafikia 700, na 700 anaweza akapita mtu akapata zaidi ya hiyo 700. Allah akilipa hulipa na nyongeza kwenye kheri. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Allah humpa zaidi ya hapo anayetaka kumpa. Inategemeana na uzuri wa kazi yake, ubora wa utendaji wake, analipwa zaidi ya hapo. Wallahu wasi'un alim, Allah ni mpataji, yani ni mkunjufu wa kipato, hafilisiki, hakopi mahala wala haazimi, yani yeye ni aliyejaa, mkwasi, katoshelezeka, na anafanya mambo yake kwa elimu, ana ilmu ya kutosha. Ni lugha ya kuwahamasisha watu wale waumini walio upande wa Allah wasijione kwamba hapa duniani wana lose chochote wanachokifanya. Kama wanakifanya kwa ajili ya Allah, ndo wamewekeza. Wanachokifanya leo wameweka kwamba wanakokwenda watakwenda kukuta malipo yake. Leo kafanya, afanye akiwa na yakini kabisa, Alichokifanya hapa kamfanyia asiyepoteza thamani kazi ya mtu, kaithamini, kaihifadhi na atalipa. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya dini ya Allah. Kamathali habatin ambatat sab'a sanabila, ni kama mfano wa punje ya nafaka iliyopandwa halafu mmea wake ukaota mashuke saba. Qala Ibn Kathiri, mwana wa chuoni Ibn Kathiri amesema kwenye tafsiri ya aya hii, hadha mathalun darabahu Allahu ta'ala, huu ni mfano ameupiga Allah subhanahu wa ta'ala, kaongea kwa lugha ya mfano. Kwa hiyo mtu achukue huo mfano auweke katika akili yake apate mazingatio, na kwenye mazingatio ndo watu wanapowaidhika, anapata mawaidha ya kutosha mtu baada ya kuzingatia. Ni mfano Allah kapiga. Hadha mathalun darabahu Allahu ta'ala, huu ni mfano ambao Allah mtukufu ametupigia. Litadhifi thawabi, mfano huu unatupa sisi maana ya ongezeko la malipo ya Allah, ongezeko la thawabu liman, kwa mtu ambaye anfaqa fi sabilihi, ametumia mali yake kwa ajili ya dini ya Allah, iwe ni kwenye masala ya taaluma, masala ya misikiti, masala mengine yoyote ya kheri, haswa kwenye hii jihadi ambayo ndio imezungumzwa hapa. Ulitoa kwa ajili ya Allah, basi hujatupa, umewekeza. Lakini kigezo cha kukubalika kazi yako na ubora wa thamani utakayopata, masharti yake yanafuata huku mbele. We makini kufahamu, sio unatoa alafu roho yako inadonge, umekunja uso. Allah hataki kusimbuliwa. Toa ukawa na imani kabisa na yakini kwamba ninafanya hili jambo kwa nia ya kheri, nataka thawabu za Mola wangu, nawekeza kwenye dini yake. Kwa hiyo kuna nyongeza kubwa ya malipo liman, kwa mtu ambaye anfaqa fi sabilihi, ametoa mali yake kwenye njia ya Allah, wabtighaa mardatihi, na kwa kutaka radhi zake, katoa kwa kutaka radhi ya Allah. Wa anna alhasana, na hakika ya jema lililofanywa kwenye dini, tudhaafu biashri amthaliha, huwa linapewa nyongeza ya 10 mfano wake. Ila 700 dhaifin, mwingine anapita hapo 10 akaenda mpaka kwenye nyongeza ya 700. Yani maana yake maneno haya, mathalu nafaqatihim, mfano wa wanachokitoa waumini, kamathali habatin, ni kama mfano wa mbegu ya nafaka, zuriat, iliyooteshwa ardhini, faanbatat sab'a sanabila, mmea ulioota pale wakati wa kuzaa ukatoa mashuke 7. Ndo mfano alopiga Allah. Punje moja imepandwa ardhini, bila shaka punje moja, mbegu moja inaota mti mmoja, mmea mmoja. Lakini kama kwamba mmea huu ulipofika wakati wa kuzaa, Allah akaubariki ukatoa mashuke 7. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin, kila moja katika hayo mashuke 7, kila shuke moja likawa ndani yake lina punje 100, kama ile moja iliyotiwa pale ardhini, huku mashuke 7, kila shuke likatia punje 100. Mashuke 7, kila shuke lina punje 100, zinakuwa ni punje 700 kwa moja ulioipanda chini, moja kwa 700. Yaani maana yake kullu sumbulatin, kila shuke moja katika mashuke ya mmea huu, kullu sumbulatin minha, kila shuke moja katika mashuke yaliyopo kwenye mmea huu, tahtawi ala mi'ati habatin, imejazwa punje 100 ndani yake. Fatakunu alhabatu, kwa hiyo itakuwa ile punje moja kad aghallat 700 habba, imezalisha Punje 700. Moja ndo ilipandwa ardhini, lakini aliyepanda baada ya muda wa mavuno anakuja kuvuna 700 kama ile aliyepanda. Kwa hiyo shilingi yako moja ukiiwekeza kwenye kheri, huenda siku ya kuja kulipwa ukakuta ni 700 ndo kima cha kwanza ulicholipwa. Wa hadha tamthilun limudhaafati al-ajri, hii ni lugha ya mfano. Wewe na akili yako timamu ufanye ulinganishi, comparison, kwa mtu aliyewekeza kwenye kheri, malipo yake yanaongezeka mbele ya Allah. Alichotoa hatolipwa kama kile kile, anakuta malipo yake yamekuwa makubwa zaidi kuliko alichotoa yeye. Liman akhlasa fi sadaqatihi, nyongeza hii huwa inapatikana kwa mtu aliyekuwa na ikhlasi pale alipotoa sadaka. Kweli alitoa kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya jambo jingine. Aliyetoa kwa ajili ya jambo jingine, Allah atamfanikishia hilo jingine, lakini malipo kwake hatopata. Walihadha qala taala, na kwa sababu hii ndo maana Allah akasema wallahu yudhaifu liman yasha. Hapa inategemea nafsi ya mfanyaji. Aliyefanya vizuri zaidi Allah anamlipa vizuri zaidi. Aliyefanya ndo hivyo hivyo sukuma twende, anaweza akapata kidogo, Allah akitaka kumlipa, au akapoteza ujira kabisa. Wallahu yudhaifu, na Allah humuongezea maradufu, liman yashau, kwa yule anayetaka kumuongezea kwa mujibu wa ubora wa amali yake. Kafanya vizuri, alikuwa na ikhlasi kweli, alifanya kwa kutaka radhi na thawabu za Allah, Allah humuongezea atakavyo yeye. Yani maana yake yudhaifu al-ajra liman arada ala hasbi hali al-munfiq, Allah humuongezea malipo kwa yule atakayetaka kumuongezea kwa mujibu wa hali ya mtoaji. Katoa vizuri na roho yake iko safi, ana ikhlasi kwenye alichokifanya, kakifanya kwa mujibu wa imani yake. Kwa hiyo Allah humuongezea yule anayetaka kumuongezea kwa sababu ya ubora wa kazi yake, min ikhlasihi, kwa sababu ya ikhlasi yake, wabtighaihi linafaqatihi wajha Allahi, na kwa sababu alipotoa kile alichotoa alitoa kwa kutaka radhi na thawabu ya Allah. Allah akijua hivyo anakulipa sana. Akijua una sababu nyingine nyuma ya pazia, basi huenda akakupa hiyo sababu nyingine. Wallahu wasi'un alimun, na Allah ni mkunjufu wa kipato, yani yeye ni mkwasi tajiri, na anafanya mambo yake kwa muktadha wa ilmu yake. Yeye ni mwenye ilmu sana, afanye mambo sukuma twende kwa kusukuma sukuma tu, anafanya kwa mujibu wa ilmu. Wasi'ul fadli, Allah ni mwenye fadhila kunjufu. Alimun biniyati almunfiq, alafu anajua nia ya mtoaji, huyu katoa kakusudia nini kutoa kwake. Kitu kimoja cha kujifunza kwenye aya hii ni kwamba kuna vitu vya siri sisi wenyewe tunaweza tukawa tunavijua na Allah anavijua. Hivyo ndo anavyovitumia kutathmini kazi za waja wake, amali za waja wake. Vitu vya siri havionekani. Tukisoma kwenye fiqhi tunakuta kila amali anayofanya mtu, basi nguzo ya amali hiyo ya kwanza ni nia. Unatia udhu, unaambiwa nia ni nguzo. Utia kwako udhu tu. Sasa ukikosea hiyo nia, nguzo haipo, basi we utatia udhu, lakini uambiwa haukusihi udhu wako. Unataka kufunga kesho, unaambiwa nguzo katika nguzo za funga, basi nia imo. Ili funga yako ikubaliwe, ule usiku unaoamkia funga uwe umelala na nia moyoni mwako, yani una intention, kesho ninafunga inshallah. Na hadithi tumesoma hapa, ameisimulia Abi Huraira, inasema innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika ya amali wanazofanya viumbe mbele ya Allah mlipaji siku ya malipo, Zitalipwa amali zote kwa mujibu wa nia za wafanyaji pale walipofanya. Wa innama likulli mri'in, na si vinginevyo kila mtu anayefanya lake, ma nawa, pale akifanya jambo lake kwenye nafsi yake huwa nia anayo, nafanya hivi na kusudia nini. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, mtu yoyote ambaye hijra yake ni kwa kukusudia kupata radhi ya Allah na kumtii mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi hijra yake itaishia kwenye ridhaa ya Allah na atahesabiwa alifata agizo la mtume wa Allah. Waman kanat hijratuhu lidunya, na mtu yeyote ambaye hijra yake ni kwa malengo ya dunia, yusibuha, basi dunia itamsibu, atapata kile cha dunia alichokitaka. Au imraatin, au mtu ambaye hijra yake lengo lake ni mwanamke, yankihuha, atampata huyo mwanamke. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijra ya mtu, tija ya hijra yake itakwenda kwenye lile alilolikusudia. Mtume alisema maneno haya baada ya kufika Madina. Lilitolewa agizo, na kwa wakati ule ilikuwa ni faradhi, ni lazima walitekeleze Waislamu. Wahame Maka, kwenye mji ambao hawana uhuru wa ibada, wanadhalilishwa, wahamie Madina ambako wameshaandaliwa makazi mazuri, watakwenda kufanya ibada zao bila ya bughdha. Sasa watu wengi wakahama Maka, wakahamia Madina. Katika hutuba, miongoni mwa hutuba alizotoa Mtume, mojawapo ndo ikawa ina maneno haya, yakachukuliwa kama hadithi. Kaisimulia Umar ibn al-Khattabi radhiallahu anhu kwamba Mtume kasema hivi, tunanukuu mpaka leo: hijra mmefanya wengi, mmetoka mjini kwenu mmehamia hapa mjini pageni, lakini mjue kama waumini amali anazofanya mumin zinakuwa regarded kwa nia yake. Ulikusudia nini? Una maana gani? Pale ndo Allah anapochukua. Waalamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. Na aya 24 sura ya 8 Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi walirrasuli idha daakum lima yuhyikum. Enyi waumini, istajibu lillahi walirrasuli, muitikieni Allah na muitikieni huyu mtume. Yani Allah akikupeni agizo, tekelezeni agizo lake. Mtume huyu akikuagizeni jambo, tekelezeni agizo la mtume. Kumtii Allah na mtume ni lazima, necessarily compulsory, hamna hiari. Analokuamrisheni mtume ndo katumwa na huyo aliyemtuma, ndo maana akaitwa mtume, ni kutii tu. Kwa hiyo Allah akikuagizeni jambo na mtume wake akikuagizeni jambo, wasikilizeni. Idha daakum lima yuhyikum, wanapokulinganieni jambo litakalokupelekeeni kwenye maisha yenu ya milele mazuri, litakalokupeni uhai wa maisha ya sasa na ya baadaye, msiwe wabishi, tekelezeni. Waalamu, na mjue, hivyo mkitekeleza mjue, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah anakagua hayo mnayoyafanya kwenye utekelezaji wenu. Allah hukagua amali zenu baina ya mtu na moyo wake, baina almar'i wa qalbihi, baina ya mtu na moyo wake. Baina ya mtu na moyo wake pana nini? Na huo moyo uko ndani ya mwili wako, yani humo mna system nzima umetengenezewa wewe. Unaweza ukawa unafanya jambo lina manufaa kwa watu duniani, tena lina agizo kwenye dini, limeagizwa, lakini akalikataa Allah kwa sababu hapo baina almar'i wa qalbihi pana vitu vingine vya ajabu ajabu, hukufanya kwa ajili ya Allah. Yeye anajua kwamba mja wangu huyu hakufanya kwa ajili yangu, ana yake mengine kakusudia. Kwa haposema muwe makini, hayo mnayoyafanya kumfanyia Allah, sio kwamba kila mnalofanya anakubali tu, analikagua kwa makini kabisa baina ya mfanyaji Na pale mahala ambapo ndo panapotoa address ya kazi zake. Umekusudia nini? Umekusudia kunifanyia mie au umekusudia kumfanyia mwingine? Pale ndo anapoangalia Allah. Muwe makini. Wa annahu ilaihi tuhsharun, na mjue kwamba leo mpo duniani mko huru kama mnavyojiona, lakini kuna siku nyote mtakuwa mmekusanywa mbele yake. Huko ndo mnakotakiwa muwe makini. Isiwe hapa ushajituma, umetumia muda mwingi, umefanya mengi, ukifika kule siku ya ukaguzi ukaambiwa kazi zako zote mbovu hazifai. Taarifa ushapewa mapema. Uwe makini. Kwa hiyo kama umetia nia, hiyo nia pia ndo anayoikagua Allah. Hiyo nia yako ni kutaka radhi ya Allah, nia yako ni kupata mshiko, kupata kitu kidogo. Wengine wanakuja msikitini, ni sehemu yao ya kazi tu. Akitoka hapo mwenyewe na kiripoti chake kidogo kakipeleka mahala, umefanya kazi nzuri sana, anapata posho, marupurupu, mshahara unaongezeka, cheo kinazidi, lakini kazi yake hakumfanyia Allah. Ingawaje ni Muislamu, kaja msikitini kafanya kazi ya dini, lakini hakumkusudia Allah hiyo kazi yake, si kwa manufaa ya dini wala si kwa manufaa ya wenye dini. Kafanya kazi kwa manufaa ya dunia yake au kwa dunia ya wenziwe. Hicho ndo kinachokaguliwa. Siku atakapokwenda kwenye malipo, anaambiwa huyo aliyekutuma kazi, uliyemfanyia kazi ndo atakulipa. Mimi na wewe tushamalizana, hukunifanyia mie hiyo kazi, mie nalipa kazi ya walionifanyia mimi tu. Kwa hiyo aliwahutubia Mtume watu Madina, akawaambia mmehama ndiyo kwenye mji wa kufru, mmekuja kwenye mji wa imani, lakini muelewe kama waumini, innamal a'malu binniyati, amali zote mbele ya Allah zinakuwa zinatambuliwa kwa mujibu wa nia ya mfanyaji. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu anayefanya jambo anayo nia, kanuia, ana makusudio ya kufanya alichofanya. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi yoyote kati yenu ambaye hijra yake kahama kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, kama ndo hivyo itatambulika hivyo, hijra yake ni kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah na kumtii mtume wa Allah, atakuwa kahama kidini na thawabu atapata. Waman kanat hijratuhu lidunia, na yule ambaye hijra yake ni kwa ajili ya dunia, yusibuha, dunia itamsibu, kwa sababu atakuwa kaona mimi hapa nimepata fursa adhimu kwangu, golden chance, natoka hapa naenda kule kibiashara, kule nikifika nitafanya moja mbili tatu, maisha yangu yatafunguka, mtaji wangu utaongezeka, nitatumia hii nafasi kwa ajili ya maslahi ya dunia yangu. Kwa hiyo anaenda kwa ajili ya dunia, nia yake inajulikana. Kwa biashara atawekeza, mtaji wake utakuwa, ataongeza kipato, atapata yale aliyoyakusudia, na akishayapata ndo tayari kalipwa kwa mujibu wa nia yake. Au imraatin, au mwingine kahama kwa ajili ya mwanamke, kadima anamfuatilia mwanamke, anamtaka, akasikia yule mwanamke bwana kasilimu, kaondoka kaenda Madina, asema leo nitamfuata huko huko, mimi sioni sisikii kwa mwanamke yule. Sasa kahama, na pengine hata siku haja ya Uislamu, lengo lake kumfuata yule mwanamke. Na Mtume anasema kwa kufahamu, kama kahama mtu kwa ajili ya mwanamke, yankihuha, atamuoa huyo mwanamke, lakini ndio itakuwa ndio sababu iliyomtoa kwao kuja hapa ni hii imetimia, alilolitaka kishalipata. Fahijratuhu, hijra ya mtu, lengo la hijra yake, ila mahajara ilaihi, itaendea kule alikokusudia mwenyewe. Ninahama kwa sababu fulani, hiyo sababu Allah atakutimizia, atakufanikishia, ndo mmeshalipana wewe na yeye. Kwa hiyo aya inazungumza masala ya infaq. Infaq ni kitendo, ni amali wanafanya wengi. Waislamu wanafanya infaq na wasiokuwa Waislamu wanafanya infaq.
Ni expenditure, matumizi. Lakini kila mwenye kufanya matumizi ana sababu yake. Mwingine anatumia mali nyingi, pengine pesa za kigeni, akawekeza kwenye klabu ya mpira, ni infaq pia. Katoa mali kawafadhili watu jezi, mipira, nini, anatayarisha sijui mashindano, ligi ya kombe la mbuzi, wanaoshinda wanapata mbuzi. Lakini mwenyewe keshapiga mahesabu na ana dhamira ya makusudi, nikifanya hivi nitapata nini, wapi pesa zangu zinarudi na faida nitapata, anajua. Wengine wanachezeshwa tu, haya, shirikianeni, unganeni, tafuteni wachezaji bora, nunueni kwa pesa yote nitatoa. Yote ni infaq. Lakini je, anayefanya infaqi hii anapata thawabu ya Allah? Hili jambo ni kwa ajili ya dini? Maslahi gani jamii ya Waislamu itapata? Hapana. Mwenyewe mfanyaji wa infaq anayo nia yake, na Allah atampeleka kwenye ufaulu kwa mujibu wa nia yake, atafanikiwa kwenye alilolinuilia. Kwa hiyo pamepigwa mfano kwa mujibu wa siyaki ya aya, ni masala ya kheri yanayoambatana na juhudi ya dini, kuiendeleza, kuienzi, kuitunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalu alladhina, mfano wa watu ambao yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao au wanatumia mali zao fi sabilillahi, katika dini ya Allah, kuitunza, kuiendeleza, kuilinda dini ya Allah. Kamathali habatin ambatat sab'a sanabil, hawa hawapotezi wanachokitoa, faida wanayoipata ni kama mfano wa punje ya nafaka iliyooteshwa ardhini na mmea wake ulipofika kuzaa ukazaa mashuke saba. Nafaka ndo zinazaa kwa mashuke, iwe mpunga, mtama na shuke, shuke saba, mti mmoja. Fi kulli sumbulatin, tena kwenye kila shuke moja katika hayo saba, kila moja miatu habatin, mna punje 100. Kwa hiyo 100 mara 7 ni punje 700. Ulizika ardhini punje moja, unakuja kuvuna 700. Ni lugha ya mfano kama tulivyosema. Na hiyo 700 sio kima cha mwisho cha juu, hapana. Wallahu yudhaifu liman yashau, na Allah humuongezea zaidi ya hapo anayetaka kumuongezea, yani anavuna zaidi ya 700. Wallahu wasiun alim, Allah ni mpataji, ni mkunjufu wa kipato. Allah ana kingi na alafu anajua, anafanya kwa ilmu mambo yake, hadanganyiki. Usije ukadanganya ukasema natoa kwa ajili ya Allah, kama wale walivyosema nuqatil fi sabilillah, lakini hata hawakuwa fi sabilillah. Umefahamiana? Usimdanganye Allah kwa kauli unayoitamka mbele ya watu hadharani. Waalamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, eleweni Allah anakagua mwenyewe baina ya mtu na uko moyoni kwake, kapanga nini, anafikiria nini, huko ndo anakopima mambo yake na akathamini kazi ya mtendaji. Moyoni kwako nini umekusudia? Wallahu wasiun alim, Allah ni mwenye kipato, ni mkunjufu wa kipato na ni mwenye ilmu. Wasiul fadli, Allah ni mkunjufu wa fadhila. Alimun biniyati lmunfiqin au alimun biniyati lmunfiq, Allah ni mwenye ilmu ya kujua nia ya mtoaji. Katoa chake lakini kakusudia nini, Allah anajua. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, wale watu ambao wanatumia mali zao kwa ajili ya dini ya Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, halafu wakishatoa walichotoa hawafuatishi walichokitoa kwa masimbulizi wala maudhi. Alladhina, watu ambao, yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao au wanatumia mali zao, fi sabilillahi, kwa ajili ya dini ya Allah. Thumma, kisha wakishatumia mali zao, la yutbiuna ma anfaqu, hawakifuatishi kile walichokitoa kwa yule aliyempa au aliyemfanyia jambo, mannan, masimbulizi. Yani umempa mtu kitu halafu tena hana raha, hana amani kwa sababu ya masimbulizi. Wala adha, wala maudhi, hana raha ya dunia kwa sababu ya maudhi anayoyapata kwa aliyempa kitu au aliyemfanyia kitu. Ukitoa kwa ajili ya Allah, huo ni mkataba baina yako na Mola wako. Allah keshajua ulichotoa na keshajua thamani ya kukulipa. Huyu uliyempa au aliyenufaika na ulichotoa wewe, huyu mwachilie kama alivyo, usimuingilie tena kwa chochote. Isiwe sababu ya ulichompa wewe kikamnyima tena yeye raha. Hana amani, hafurahi mbele za watu. Yani la taksiduna biinfaqikum illa wajha Allah, mnapotoa mnachotoa kwa ajili ya dini, la taksiduna biinfaqikum, musikusudie kwa mlichotoa, msikusudie kwa kutoa kwenu, illa wajha Allahi, isipokuwa mkusudie kupata radhi ya Allah. Wala yaqibuna ma anfaqu min alkhairati, wala waliotoa kwa ajili ya Allah wasifuatishe kile walichokitoa katika kheri, wasadakati, na katika sadaka zao wasifuatishe bilmanni, kwa masimbulizi, wakamsimbulia waliyempa. Ala man ahsanu ilaihi, kumsimbulia yule waliyemfanyia ihsani kwa kumpa walichompa. Kakaulihi, kama kauli yake mtoaji kumwambia aliyempa, qad ahsantu ilaika wajaribtu halaka, wewe hukumbuki nimekufanyia ihsani mimi, ulikuwa hae hohe, mimi ndo nimekutoa kimaisha, unaona, nimeunga hali yako, ulikuwa hivi, kama simie usingekuwa hivyo. Sasa haya mambo yanaharibu thawabu ya sadaka yako, maana huyu unayemwambia hatofurahi. Kuna mtu siku moja, mara nyingi huwa napenda kuutoa mfano. Mtu alikuwa ni msafiri, mfanyabiashara, anapita kwenye geti la kuingilia nchini pale, kama bandarini au airport. Mwenyewe huja na vitu vyake vya kuhongahonga, mambo yake yawe mepesi. Sasa akaja siku moja na mashati, fulana za ndani zile, tishati nyeupe, suruali na vitu mbalimbali, akawagaia gaia watu. Huyu mwingine kapata shati, mwingine kapata t-shirt, mwingine kapata suruali, mwingine kapata DVD deck, mwingine kapata hichi. Mwenyewe kwa sababu zake anatoa. Sasa huyu bwana mmoja aliyopewa shati, siku ya pili si ndo katinga kaja nayo kazini, kapewa siri, kafika mwenyewe kaipiga pasi vizuri, siku ya pili kavaa kaja nayo kazini. Yule bwana aliyempa, aliyetoa zile shati mwenyewe anazijua. Alipomuona mbele za watu kaambia, ah, wewe shati nakupa jana tu leo navaa, taua karibu hii. Yule bwana akaivua ile shati pale pale akampa mwenyewe. Maana unawaambia watu wote kwamba hii shati umenipa wewe, chukua mwenyewe. Chukua mwenyewe bwana. Alikuwa na t-shirt yake ndani ukavaa mwenyewe, akabaki na suruali yake na t-shirt basi. Maudhi. Mwenyewe ndo kaja na shati yake vizuri, katoka vizuri tu. Hawakujua watu kwamba ile shati kapewa na fulani. Huyo fulani sasa ndo katangaza pale kwamba shati nimekupa jana, leo ushaanza kuivaa. Sasa wewe ulitaka ulinipa ya nini hii? Inaudhi. Umefahamu eh? Sasa kama ulikusudia sadaka kwa ajili ya Allah, malipo yako yanaporomoka, hulipwi kitu. Maana lugha alotumia hapa, la tubtilu, musibatilishe sadaqatikum, sadaka zenu, bilmanni, kwa masimbulizi, kumsimbulia mtu kwa sababu umempa, sadaka yako inabatilika. Wala adha, wala maudhi, unamfanyia mtu maudhi kwa sababu umemfanyia kheri fulani. Maudhi utakayomfanyia yanaondosha thawabu. Kama ulikusudia kupata thawabu mbele ya Allah, imebatilika. Sasa hapa anatoa taswira Allah, hicho mnachokusudia kumfanyia yeye iwe ni kwa ajili yake yeye. Ukishatoa kwa ajili yake, sawa sawa na kwamba ushamkabidhi yeye, hapotezi ujira wa wenye kutenda wema. Tenda kwa ajili yake, alafu usubiri malipo yako. Mkataba wa ulichofanya ni wewe na yeye. Hawa tena uliofanya wakanufaika na ulichofanya, usiwataaradhi kwa chochote. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, watu wanaotumia mali zao kwa ajili ya njia ya Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, halafu wasifuatishe kile walichokitoa kwa masimbulizi wala maudhi. Yani la yaksiduna biinfaqihim illa wajha Allah, walipotoa walichotoa hawakukusudia zaidi ya radhi ya Allah. Wala yaqibuna ma anfaqu, wala hawafuatishi kile walichokitoa min alkhairati wasadaqati, katika kheri mbalimbali za vitu vyenye maslahi kwa watu wengine au sadaka, bilmanni ala man ahsanu ilaihi, hawafatishi kwa masimbulizi juu ya yule waliyemfanyia ihsani. Kakaulihi, kama kauli ya mtu aliyetoa kumwambia aliyempa, qad ahsantu ilaika wajaribtu halaka, nimekufanyia mimi ihsani nikaunga hali yako, nimekutoa kimaisha, ulikuwa hivi, kama simie ungekuwa hivi. Mambo kama haya hayamfurahishi mtu. Kama ulikusudia sadaka inabatilika thawabu yake. Wala bil adha, wala usifanye maudhi. Kadhikrihi lighairihi, kama kumwambia mwingine. Ulipompa ulimpa siri, mlikuwa wawili wewe na yeye, lakini ukawa unalitangaza lile ulilolifanya kumfanyia, wakasikia watu wengine ambao wengine asingeridhika kusikia, wamejua kwa huyu kafadhiliwa na huyu. Kwa hiyo ukilitaja kwa watu wengine lile ulilomfanyia mtu, fayudhihi, litamuudhi yule uliyemfanyia, hatopenda. Fayudhihi bidhalika, aliyetoa itakuwa kamuudhi aliyempa kwa kumtangazia mbele za watu, mimi fulani nimemfanyia hivi, nimemfanyia hivi, nimempa hichi, nimemnunulia hichi. Kama ulikusudia kupata thawabu kwa Allah, zinaporomoka, umezipoteza mwenyewe. Wale wasiofanya hivyo, wasiofuatisha sadaka zao kwa masimbulizi wala maudhi, lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndio watakaokuta malipo yao, ujira wao mbele ya Mola wao. Alladhina yunfiquna amwalahum, wanaotoa mali zao, fi sabilillahi, kwa ajili ya Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, halafu wasifuatishe kwenye walichokitoa mashambulizi wala maudhi. Lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndo watakuta malipo yao mbele ya Mola wao, sio wanaosimbulia. Hawa wanaofanya vitu vyao wakamkabidhi Allah, lahum ajruhum inda rabbihim, watapata au watakuta ujira wao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hakuna hofu juu yao wala hawatahuzunika. La yatarihim fazaun yauma alqiyama, hawatosumbuliwa na mfadhaiko siku ya Kiyama, yani hawatofadhaika wakati wanafadhaika watu wengine. Wala hum yahzanuna, wala hawatohuzunika wakati watu wengine watakuwa wanahuzunika. Alifanya mambo alitegemea kuyakuta kule, kumbe alishayaharibu hapa hapa. Kwa hiyo atakuwa na huzuni nyingi. Alikuwa anajipa moyo kwamba mimi mtu wa peponi, akifika kule anaambiwa bwana, umekosea masharti, umekosa tiketi ya kwenda peponi. Kwa hiyo atakuwa ana hofu kwa sababu anakabiliwa na adhabu. Kwa hiyo aliyefanya vizuri hana hofu wala hana huzuni, lakini aliyeharibu akafanya vibaya, ndo atakayekuwa na hofu siku hiyo na atakuwa na huzuni. Kwa nini awe na huzuni? Ala faitin min zaharati dunia, ana hofu duniani alikuwa ana mali nyingi, alikuwa mtu wa daraja la kwanza, alikuwa yuko vizuri, lakini mali yake yote aliyokuwa nayo duniani kaenda kule akhera, anaambiwa hapa humiliki kitu, huna chako huna lako. Sasa si lazima ahuzunike huyu mtu, yamemfutu yale mafao yake yaliyomfanya duniani awe ni mtu wa daraja la kwanza. Kaenda akhera, anaambiwa hapa huna kitu, vitu vyote umeviacha huko huko. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah atawahutubia waja wake siku ya Kiyama, awaambie kwa hakika leo mmetujia kila mtu peke yake. Walaqad ji'tumuna furada, kwa hakika mmetujia kila mtu peke yake, huna baba, huna mama, huna ndugu, huna rafiki, huna mali. Kama khalaqnakum awwala marratin, kama nilivyokuumbeni mara ya kwanza. Ulipokuja duniani ulikuja peke yako, hata kama wamezaliwa pacha, si wanachomoka mmoja mmoja, labda wale waloungana. Lakini kama ni pacha tu, kwa sababu walikuwa kwenye mfuko mmoja au mifuko tofauti, wanakuja mmoja mmoja, na kila mmoja anakuja hana nguo, hana kiatu, hana akili, hana chochote, na anarudi kule hivyo hivyo, humiliki kitu. Wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, Allah atawaambia vile tulivyokupambieni vya dunia yenu mmeviacha nyuma ya migongo yenu huko mlikotokea. Hata kama hapa utakuwa ni multi millionaire, huendi na kitu huko. Hata watu wakuzike nazo mali zako kaburini, ukiamka hutoki nazo, unakwenda wewe mwenyewe tu. Nilivyokupambia dunia yako umeviacha nyuma ya mgongo wako ulikotoka. Wama nara maakum shufahaakum alladhina zaamtum annahum fikum shuraka, na leo siwaoni wale waombezi wenu ambao mlidai wana ushirika na Mungu, miungu yenu ya ziada, auxiliary gods. Siwaoni leo wale waungu wenu mlosema wana ushirika na mimi, watakuombeeni mbele yangu, siwaoni, mmekuja wenyewe tu. Qad taqataa bainakum, mahusiano yenu ya kiduniani yamekatika baina yenu. Hakuna rais atakaye kwenda kule na raia wake, hakuna amiri jeshi atakaye kwenda kule na vikosi vyake, hakuna waziri atakaye kwenda kule na stafu wa wizara yake, hakuna baba atakaye kwenda kule na familia yake, mke na watoto wake. Kila mmoja peke yake, furada. Wadalla ankum ma kuntum tazumun, na yote mlokuwa mnadai duniani kwenu hapa yamepotea, hapana kitu mlichokuja nacho. Kwa hiyo kama unazo amali njema, tena baada ya ukaguzi ziwe zimepasi, umepatia, hizo ndo zinakufaa. Lakini kama ulitenda amali zilizoonekanwa njema, lakini ukakosea kwa mistakes kama hizi, unakwenda kule na zero, unaambiwa kazi zako zote hazifai, umekuja na mbovu mbaya, hazilipiki, hulipwi. Kutokana na muda, inshallah leo tuweke kwenye hizo aya mbili, tutakuja kuendelea kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa watu wanaotumia mali zao fi sabilillahi, kwa ajili ya dini ya Allah. Wakawa wamoja, wameshikamana, dini yao ndiyo kitu kipaumbele cha kwanza, wanaithamini, wanaiendeleza, wanailinda. Wanachotumia kwa ajili ya dini ya Allah, kamathali habbatin, ni kama mfano wa mbegu ya nafaka iliyopandwa ardhini ikaota mmea, baada ya kufikia wakati wa kuzaa, ambatat sab'a sanabila, ukazaa mashuke saba. Fi kulli sumbulatin, kwenye kila shuke moja katika hayo saba, miatu habbatin, muna punje 100 kama ile iliyopandwa pale. Kwa hiyo moja ilipandwa chini ikazaa 700, mfano huo. Wallahu yudhaifu liman yashau, Na baada ya hapo 700 Allah humuongeza amtakaye. Anayestahiki kuongezwa zaidi kwa ubora wa kazi yake anapata zaidi ya hapo. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Wallahu wasi'un alimun, Allah ni mwenye wasaa wa kipato na ni mwenye elimu ya hali za viumbe wake, anajua kila kinachojiri. Alladhina yunfiquna amwalahum, wale wanaotumia mali zao, fi sabilillahi, kwenye njia ya Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu, halafu wasifuatishe kile walichokitoa, mannan wala adha, masimbulizi wala maudhi. Lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndio watakuta ujira wao mbele ya Mola wao, kazi yao itakuwa nzuri, imethaminiwa na watalipwa. Wala khawfun alaihim, wala hawatakuwa na hofu juu yao kwa kuogopa adhabu. Wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika kwa kile ambacho wamekiwacha duniani. Duniani kapewa, akakitumia alichopewa duniani kwa manufaa ya akhera. Huyu ndo mwenye akili, hapa ananufaika nacho na kule anakwenda kukuta faida yake. Mwingine kapewa duniani alichopewa, akastarehea na dunia yake, alikokwenda hakuandaa chochote, anakwenda hakuna chochote cha kumfaa. Waliyadhu billahi min dhalika. Wala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Swali
Naam,
hapa katika suala la kutoa, kwa mfano mimi natoa sadaka kwa ajili ya Allah, nimetoa sadaka hii kwa ajili ya Allah, lakini pia nimenuia kwa ajili ya Allah anifanyie wepesi kwa mgonjwa wangu. Sasa hapa malipo yatakuja katika zote mbili, au ndio itakuwa sadaka ile nimeitoa kwa ajili ya shifaa ya yule mgonjwa, malipo yake?
nadhani sijafahamika vizuri. Shekhe anauliza suala hapa, katoa sadaka kwa ajili ya Allah, lakini pia akasema Allah, nimetoa sadaka hii lakini naomba unifanyie wepesi kwa maradhi ya mtoto wangu mgonjwa, unitibie. Wewe itakuwa umetoa kwa ajili ya Allah na uliyemuomba ni Allah yule yule. Hiyo wenyewe ndo wanaita tawassuli. Unatawassal kwa Allah kwa shida ulionayo, unafanya kheri iwe sababu ya Allah kukuepesishia kheri yako. Hii kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema inajuzu kutawassal kwa Allah kwa vitu vya kheri au kwa watu wa kheri, na wanajengea hoja kwa aya ya Qur'ani, nafikiri ni namba 10 sura ya 35. Allah amesema ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu, maneno yenu mazuri kwa Allah yanapanda, inamaanishwa ni dua, lakini matendo mazuri ndiyo yanayoyanyanyua maneno. Kwa hiyo unasema maneno mazuri kama kumuomba Allah, lakini unayaambatisha maneno yako na tendo zuri, yote hayo umemfanyia Allah. Umefahamiana? Nilichosema hapa, anachokikataa Allah ni kuwa na dual target. Unafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya fulani. Kwa mfano, nimezungumza infaq ni kutumia au kutoa. Inahimiza sana dini yetu kusaidia watu madhaifu kama wajane, mayatima. Umefahamiana? Lakini sasa wewe unatoa chako kweli, unatoa, natoa sadaka kumpa huyu mjane, na pengine utasema ana watoto mayatima, nasaidia mayatima. Moyoni mwako unamtaka huyu mjane kwa sababu bado yuko bomba. Infaq ndiyo umetoa, sio? Lakini kusudio lako unamtaka huyu mjane mwenyewe. Ndio ile hadithi inayosema au imraatin yankihuha. Nini unataka kwa Allah? Kile ndo anachokipima. Hasa kumuomba Allah kwa matatizo yako, na hivi ukasema nafanya kheri hii iwe ijalie ni sababu, wewe unamwambia wewe mwenyewe hivi vingine huku usivitaaradhi, usitoe maudhi wala mashambulizi kwa viumbe wa Allah. Lakini sasa umempa msaada mjane, ndio umempa kweli, umetoa ulichosema mwenyewe fi sabilillahi, sadaka hii.
Lakini tena umemwandama huyu mtoto wa watu, humshuki, unajua amesipati usingizi kwa wewe na hivi, alafu unatumia gia ya kwamba si nimekufanyia hichi, nimekufanyia hichi. Unaona sasa, hayo ndo maudhi na usimbulizi. Umefahamiana? Kwa hiyo kuna kutoa kwa ajili ya Allah na kuna kutoa una ajenda nyingine, una lengo jingine. Sasa lengo jingine likawa si katika radhi ya Allah, linapoteza hii thamani ya ulichotoa. Lakini kama lengo jingine ni katika radhi ya Allah, ni kwa ajili ya Allah huyo huyo, fahuwa almurad. Wallahu a'lam. Umakini unahitajika.